Kwanza ambaye uwanja wa mazoezi wakirudi atakuwa wa kwanza kumsifia Baleke ni Robertinho, kwa sababu hauwezi kukosa nafasi kama haupo kwenye nafasi za kufunga magoli katika goal scoring position.
Ndio.
Ukiona umekosa nafasi ya kwanza, alafu baada ya hapo umekosa nafasi ya kwanza, alafu baada ya hapo unamkuta mshambuliaji yuko kushoto, kulia, mara kashuka chini, kocha atachukia, atakuwa anajua huyu sasa confidence imepotea.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiona mshambuliaji kakosa nafasi ya kwanza, alafu bado anaingia katika nafasi zile zile za kufunga magoli, akikosa tena bado namuona yuko pale pale, manake level yake ya uimara wa kiakili uko juu sana, kwamba yeye anajua ipo inatokea kwenye football. Kwa sababu kuna siku unakuta mshambuliaji anapata nafasi tatu na tatu zote zinaingia wavuni.
Bwana, tatu na zote anaweka katika kamba.
Yaani inatokeaga tu, yani wakuta imekuja kwanza bang, imekuja ya pili bang, imekuja tatu taka weka. Yaani huwa inatokea, na kuna siku yani mpira umegoma kuingia wavuni, sio kwamba anafanya tu ile makusudi. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia nafasi walizozipata Simba and then na mechi jinsi ilivyoisha, nafikiri hapo kuna mixed feelings, yani hapo kuna hisia mbili tofauti kwamba of course tumeiokoa mechi kwa sababu hizi tungeweza kuipoteza kwa sababu Simba ndo alikuwa anatoka nyuma akifungwa na anasawazisha, akifungwa anasawazisha, and then wanaweza wakawa kusema hey, inawezekana hii mechi tungeweza kuimaliza kule kule Zambia, tungerudi ku Dar es Salaam tunawafanya Power Dynamos kuwa watumwa zaidi, licha ya kwamba hata 2-2 Power Dynamos pia bado itabidi wawe watumwa.
Ndio. Anarudi.
Hatari yake ni kwamba yani ipo salama kwa Simba kwa sababu ya kanuni ya goli la ugenini, lakini haiko salama sana kwa sababu Power Dynamos akifunga goli moja ili uwe salama ni lazima naye ufunge. Kwa hiyo ndio maana naambiwa ukishinda mara nyingi ndio unakuwa advantage inakuwa kubwa zaidi, licha ya kwamba mechi haijaisha, kwa sababu kama umeweza kumtandika mwenzako labda ugenini, kuna garanti gani na yeye akija kwako asikutandike tena vile vile? Kwa hiyo inawezekana kote. Tunaongelea tu ule ukubwa wa faida ya matokeo, yani unaposhinda ukubwa wake unakuwa mzuri kuliko unapopata sare, yani utofauti huo upo. Kwa hiyo haya ni matokeo ambayo Robertinho atakuwa asema sikiliza, hatujapoteza nyumbani, ukiacha pengine labda na Raja, hatujapoteza nyumbani mechi za hizi za kimataifa, mara nyingi tunacheza vizuri sana nyumbani. Kwa na atakuwa tayari ameshawa analyze vizuri tena Power Dynamos kwa sababu walicheza nao katika Simba Day, wamecheza nao tena.
Na safari hii wanakwenda safari hii wanakwenda Chamazi pale.
Yes, kwa hiyo
Maana ilikuwa kampeni ya kwa Mkapa atoke mtu.
kwa Mkapa mtoke kwa Chabaza, yes, itabidi na nafikiri kuna kuimprove zaidi katika maeneo yote mawili.
Sasa itabadilika kidogo, itakuwa Chamazi.
Ukiacha Simba waliruhusu magoli mawili, lakini nafikiri wanafikiwa pia. Yani ulikuwa ukiona Power Dynamos wakitoka nyuma, break yao ya mwisho inawezekana ikawa kwa Inonga na Che Malone, na haitakiwi kutokea tena hiyo. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho Robertinho na benchi lake la ufundi tunafanyaje, kwa sababu ni lazima utengeneze uwiano mzuri sana. Tunafanyaje tunapoukosa mpira na tunafanya nini mpira tunapokuwa nao? Kwa wale wachezaji wengine wote, nafikiri Simba wachezaji walioanza nao wakina Onana, sijui Chama, Baleke, Kibu, wote hao kama tukipoteza mpira, mshambuliaji ndo atakiwa uwe mlinzi namba moja pale tunapopoteza mpira. Kwa wote inabidi tujitume, haitakiwi hiyo kazi iwe ya Mzamiru na Kanuti ama Ngoma siji na Kanuti ama Ngoma na Mzamiru. Wote tukipoteza mpira, kama wewe ni Chama, kama wewe ni Onana, kama wewe sijui ni Baleke ama Kibu, tunaanzia kuzuia kuanzia juu. Nyie ndo mnakuwa walinzi namba moja. Ikishindikana tunashuka chini, hatutakiwi kuwa expose ma fullback wetu. Ni kosa kubwa sana hiyo, mara kwa mara ukute fullback wako anakabiliwa na 2v1, kwamba fullback wa timu pinzani ana overlap alafu mpira ana winga wa timu pinzani. Kwa kama wewe ni Kapombe au Zimbwe, nafanyaje? Naenda kwa yule mwenye mpira ama huyu ambaye anakimbia nyuma yangu? Na siku zote basic kabisa wanapofundishwa, the danger person ni yule mwenye mpira. Sahau yule, imekuwa ni kama yule anayekimbia bila mpira anaweza akawa ni hatari sana. Yule mwenye mpira stop him, kwa sababu yule ambaye anakimbia bila mpira kama pasi ana yote, stop yule kwanza ambaye mwenye mpira. Lakini kama nikiwa fullback nikisema niende kustop yule, akinitandika chenga au akipiga pasi nyuma yangu, niko matatizoni. Kwa ninachokihitaji mimi na kuhitaji Willy Onana, njoo unisaidie kama mimi ni Zimbwe. Kibu na kuhitaji njoo unisaidie kama mimi ni Kapombe, kwa sababu tushaupoteza mpira juu na timu pinzani imeishinda press yetu. Kwa huku mimi sitakiwi nikabiliane na 2v1, na kuhitaji wewe, kwa sababu vinginevyo itakuwa ni kazi ngumu kwa wale central midfield wawili, kwamba mmoja inabidi atoke kati aende pembeni. Kama Ikiwa switch wakaubadilisha mpira, inabidi kama ni Kanouté atoke kati aende kumsaidia Zimbwe, and then vipi pale katikati ya uwanja panakuwa pia wazi pia. Kwa hiyo ni timu nzima, kuzuia ni jukumu la timu nzima, sio mabeki wanne na viungo wa ulinzi au ni wote mpira ukipata, kwa sababu hata tukiupata ndio maana unakuta mafullback wanasogea juu, viungo wakati nao wanasogea, unaweza ukakuta line ya safu ya ulinzi wale mabeki wawili nao wanasogea juu kidogo. Sasa kwa nini tukiwa na mpira jukumu la kushambulia linakuwa letu wote, afu wai tukiupoteza jukumu la kuzuia linakuwa la wachezaji wanne au wachezaji sita? Jukumu la kuzuia ni wachezaji wote, kwa sababu hizi mechi za mtoano, kwa bahati sijui mbaya kwetu sisi sasa hivi Afrika, ama ni bahati nzuri, inategemea mwenyewe unavyotafsiri, goli la ugenini bado lina kaunti. Kwa ni lazima tujue jinsi gani ya kufunga duka, kwa sababu hatua kama hizi tunasema ni result zaidi. Of course unapenda na performance ambayo ni tamu ya kuisimulia, lakini ni jinsi gani unavyoweza kucheza vizuri katika maboksi yote mawili. Una defend vipi katika boksi lako, na ukipata nafasi unatumia vipi katika boksi ya timu pinzani. Kwa sababu baada ya dakika 180 maana yake za nyumbani na ugenini, tutakaa tuanza kulinganisha matokeo, nani mwenye matokeo bora. Baada ya hapo mnaanza kuangaliana hivi, kwa nini sehemu tulishindwa kupata matokeo mazuri, nini na nini ambacho tulikifanya vibaya. Na wakati unajiuliza hivyo ndio inakuwa ninge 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 ama kama hazitohesabika zote. Kwa hiyo nafikiri sehemu ambayo ilikuwa negative kwa Simba, ukiacha kwamba nafasi walizotengeneza kutotumia, nafikiri wanafikiwa kirahisi sana kwenye lango lao la ulinzi.
Ndio, na mlinda mlango anaonekanaje? Mlinda mlango.
Mimi mlinda mlango bwana, teki yangu kwa mlinda mlango, alichowagharimu Simba ni lile goli tu, hakuna zaidi ya pale.
Lakini zaidi ya hapo ni yuko vizuri.
Alikuwa uko okay. Kuna attempt kadhaa ambazo zilikuwa zinapigwa. Of course alikuwa kuna moja Shemaloni ile katika kujaribu kuclear, alitoka na mkono wa paka ule ukagonga mwamba ule mpira.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kuna watu wanataka kujenga pengine hoja kwamba inawezekana pia kwa sehemu kubwa kile ambacho kimetokea kama matokeo ya mchezo wa juzi, basi goalkeeper yeye anahusika, kitu ambacho mimi sifikiri kama.
Wasimbebeshe zigo la lawama.
Hapana, kwa sababu
Kipa yeye katimiza majukumu yake, lile shuti ilikuwa
nitakuja kuielezea.
sawa. Bana, kwa hiyo Azam ndio.
Azam TV kwanza, ofa ile ambayo ilianza toka mwanzoni mwa mwezi wa 8 bado inaendelea. Mzigo umeshuka bei kwa visembuzi vile vya antena. Kia awali kisembuzi na antena yake ilikuwa 79,000, lakini hivi sasa unakipata kwa 49,000. Unaona jinsi gani ambavyo mzigo umeshuka bei, lakini kisembuzi pekee bila antena awali ilikuwa 59,000, lakini hivi sasa unakipata kwa 39,000. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo mzigo umeshuka bei, na hii ofa itadumu mpaka mwishoni mwa mwezi huu wa 9, na leo tupo tarehe 18 tayari. Kwa hiyo kuna siku kadhaa ambazo unatakiwa kuzitumia kupata ofa hii. Visembuzi vimeshuka bei. Mbali na hapo ni burudani ambazo zinaendelea ndani ya Azam TV. Watu wameshuhudia mechi ambayo imepigwa Rwanda pale Young Africans, watu wameshuhudia mechi ambayo imepigwa Zambia pale ndani ya Azam TV.
Ndio, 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 ndio.
Alafu ni kwa 25,000 tu, bei che kabisa. Hapo kuna tamthilia utazipata, watoto watapata katuni, Masumbwi, Mwakinyo anarudi The Return of King, Mwakinyo anarudi na pambano lake yes, ndani ya Azam TV pia pambano lake 25,000 tu.
Bwana wewe. Bwana wewe Mwakinyo wewe utamtaka huyo baba. Fanya mchezo bwana wewe. Sisi watu wa Ndonga bwana, haya ndio mambo tunayataka hayo bwana.
Kabisa kabisa.
Bwana, bado tupo Levy Mwanawasa Stadium na nilimuuliza swali la kipa nani ya timu, akaniambia kipa yuko barabara, na ukaniambia utakuja kuzungumza kidogo.
Ndio. Akasema tunarudi. Na pia timu hapo hapo ongezee, kwa sababu tunakumbuka bilionea Mohamed Dewji Mo alisema kwamba Simba inahitaji golikipa wa level za kimataifa ambaye atashiriki michuano ile ya kimataifa, labda pengine na kuwabeba.
Ndio.
Sasa kimekuwa ni kibarua cha kwanza cha Ayub na mambo yakaenda ndivyo sivyo. Mtazamo wako wewe kuanzia mwanzo umesema kwamba umeona kila kitu kilikuwa sawa, yani lawama asibebeshwe golikipa. Sasa twende kwenye point za msingi.
Yaani nilichokuwa nakusudia kusema ni kwamba goalkeeper abebeshwe lawama ya lile goli, sio lawama ya mchezo jinsi ambavyo umetokea kumalizika, kwa sababu ni rahisi sana watu kubainisha kwamba goalkeeper katugharimu ule mchezo. Hapana, hiyo hapo tunakuwa tumeuchambua ama tunakuwa tumeutathmini mchezo katika hali ya kizembe kiufupi, kwa sababu ni kama vile pia hatujataka kutazama picha kubwa ya ule mchezo jinsi ambavyo ulikuwa. Kwa Kwa sababu kirahisi sana lile kosa lingekuwa limepungua uzito wake kwa namna moja ama nyingine kama timu ingeweza kuwa na ufanisi mbele ya lango.
Mhm. Mm.
Yaani pengine kama kungekuwa kuna goli 4 5 ambazo kiuhalisia zilikuwa zinaonekana pale uwanjani, leo hii lile kosa lingezungumzwa na kuna watu wangefikia hatua ya kusema pengine kama ni la kibinadamu tu, lakini kwa sababu timu haikupata matokeo ni rahisi sana kulitengenezea ukubwa wa kusema kiasi kwamba eti linaweza likawa limewagharimu kabisa ile mechi.
Mm.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinatokea. Naweza nikakupa mfano mmoja ujue Maulidi. Unajua mimi kiukweli nilipoona ile goli nilirudi nyuma kama miaka 13 hivi, kombe la dunia lile la 2010, mechi ya Uingereza na USA.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kipindi kile watu wote walikuwa wanaamini kwamba chapuo la kwanza kwenye timu ya taifa ya Uingereza, England atakuwa ni Joe Hart.
England, yeah. Mm.
Kipindi kile alikuwa ni mdogo na alikuwa vile vile ndo alikuwa kwenye form.
Joe Hart ndio. Mhm. Mhm.
Kitu ambacho huwezi kukitofautisha sana na Salim sasa hivi Simba. Kijana mdogo na anaonekana yuko kwenye form.
Mm.
Lakini yale yalikuwa ni mashindano makubwa, wakasema okay, wewe uko vizuri na ni kijana mdogo, lakini tunahisi kwamba twende na mtu ambaye ni mzoefu. Kwa maana mtu ambaye umri wake umekwenda.
Mm.
Robert Green akaenda akatoa milingoti mitatu kwa upande wa Uingereza.
Mm.
Akafungwa goli baya sana na Clint Dempsey siku zile. Halikuwa na tofauti sana na goli ambalo kafungwa Ayubu, kwa sababu ilikuwa ni kama mita 25, mpira umepigwa, alikuwa anataka kuukamata, ukamtoka ukaingia.
Imo.
Imo. Watu wakawa magazeti siku iliyofuata yakawa na criticize. Na mimi nahisi saa nyingine tunakuwa tunataka saa nyingine kuwabandika watu ili watu walete mitazamo mibaya kuhusu mtu bila kuangalia context nzima ya mchezo.
Mm.
Uhalisia ni kwamba kama ambavyo Simba walikuwa na nafasi za kutosha za kuweza kumaliza ule mchezo, England naye alikuwa na nafasi nyingi za kuweza kumaliza ule mchezo dhidi ya Marekani, akashindwa. Lakini yale yote yanakuwa hayatazamwi katika upana wake. Tunataka tutafute mtu ambaye tutamtundika ili watu watoe mitazamo yao mibaya kuhusu yeye.
Tafuta sawa sawa.
Kwa hiyo
Bwana kipa pale wamo. Yupo kipa.
mantiki inayojaribu kukusudia ni kwamba tukiutazama
Usilete mambo yako bwana. Kipa pale bwana Rashid namwambia kipa wamo. Mimi kipa, mimi nyanda langu namba 1. Na milingoti mitatu ataisimamia tena hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo mantiki yangu bwana Maulidi ni kwamba nafikiri mchezo unatakiwa utazamwe kwa
Hiyo ni mechi yake ya ngapi tena?
Bwana.
Ya kwanza.
ya.